Karibu mtu wa Mungu unanisikiliza kwenye chaneli yetu pendwa ya Apostle Katambi. Somo lililopita tumejifunza kwa habari ya madhabahu za wachawi. Madhabahu za wachawi. Lengo la masomo haya tunapojifunza sio kufundisha uchawi, bali nimegundua Kristo ametupa mamlaka kuu sana. Yesu Kristo ametupa mamlaka kubwa sana. Lakini kinachowatesa watu wengi katika ulimwengu wa roho, kinachowatesa watu wengi katika ulimwengu wa roho ni kwamba hatujui silaha za adui, hatujui upande wa adui, na watumishi wengi wamejikita kufundisha tu habari za ufalme wa Mungu, lakini pia hawafundishi habari za adui anatumia silaha gani. Na ndio maana maandiko anasema, na hapa ndipo hata watu unakuta mtu anaomba sana, lakini anashindwa na mchawi na ameokoka, anavamiwa kwenye ndoto, anafungiwa biashara yake, uchumi wake, kwa sababu hajapewa maarifa ya kushambulia falme za giza. Kwa mimi nafundisha maarifa ya kushambulia falme za giza. Kwa hiyo hebu tuangalie, tuanze moja kwa moja, hebu tuangalie. Lengo langu unapokuelekeza, unapoingia kwenye maombi, piga hizo ngome za wachawi, utaona utafanikiwa, kwa sababu kinachofunga maisha ya watu ni uchawi, wala sio kitu kingine, ni uchawi katika ulimwengu wa roho. Leo nitafundisha malango ya kichawi katika ulimwengu wa roho, malango ya kichawi katika ulimwengu wa roho. Napozungumza kwa habari ya lango, napozungumza kwa habari ya lango, napozungumza kwa habari ya lango ni maeneo wanaotumia wachawi kupitia ili kwenda katika maeneo mengine ya kiroho. Malango ya wachawi katika ulimwengu wa roho ni maeneo ambayo wachawi wanatumia ili kwenda katika maeneo mengine. Wakitaka kufanya mashambulio kwenye eneo husika, wakitaka kufanya mashambulio kwenye eneo husika, lazima wapite kwenye malango ya kiroho. Kama unavyoona kuna malango ya kiroho ya mtu. Lango, ukisoma Isaya 60 mstari wa 11, Isaya sura 60 mstari wa 11, maandiko nasema malango yako yatakuwa wazi usiku na mchana, ili watu wapate kuleta utajiri wa mataifa, wafalme wakipata kuongozwa pamoja nao. Kwa kuna malango ya kimungu ya kwako ya kiroho, ambayo haya malango yanapitisha watu, haya malango yanapitisha watu, haya malango ya kiroho yanapokea baraka kutoka kwako. Sasa leo nafundisha lango la kwanza la mtu wa rohoni ni nafsi ya mtu. Lango la kwanza la kwako la rohoni ni nafsi yako. Lakini nafundisha yako malango ambayo wanatumia wachawi. Siongelee lango la nafsi yake. Nafundisha malango ambayo wanatumia wachawi kwenda kuzimu, kwenda kuroga, kwenda kuharibu maisha ya watu, kwenda kujiunganisha na falme za giza katika ulimwengu wa roho. Lengo langu ni nini ninapoenda kufundisha masomo haya? Unapoomba tuma damu ya Yesu. Unapoomba tuma moto ulao kufunga malango yao, kuharibu malango yao, kila lango la kila mchawi linaloachilia mabaya kwenye maisha yako, kulifunga na kuliharibu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Lango la kwanza la mchawi analotumia kwenda kuzimu, analotumia kwenda kuzimu au kwenda kwenye vikao vyao, lango la kwanza ni lango la mito. Mito, mito mikubwa, mito mikubwa wanatumia wachawi sana kupitia hapo kwenda kuzimu au kwenda kukamilisha ibada zao. Ndio maana unaona wanatoaga makafara makubwa sana kwenye mito ya maji. Mito, mto ni lango la kiroho, wanatumia lango la giza la kiroho. Ndio maana unakuta watu wengi wanaenda kutoa kafara kwenye mito, wachawi wanaenda kufanya ibada zao kwenye mito, kwa sababu mito mikubwa, wanatafuta mito mikubwa, wanafanya ibada zao kule. Ukienda kwenye mito ukitembea, unakuta kuna vyungu wametupa huko, wanatafuta lango la kuingilia kuzimu au lango la kwenda, wanasafiri katika mkoa mwingine au sehemu nyingine, lango la mito. Hilo lango la kwanza la wachawi, ambao unapopiga malango ya kichawi, piga lango la mito. Lango la pili la wachawi wanalotumia kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, labda kutoka sehemu moja kuingia sehemu nyingine, lango la njia panda. Njia panda ni lango la kuzimu, lango la kichawi. Yaani akifika pale anaweza kusafiri kwa wepesi sana.
Anaweza akasafiri kwa wepesi sana kwenda eneo fulani au kwenda maeneo fulani, labda anataka kwenda kuzimu, anasafiri, labda anataka kwenda kuzimu, anasafiri. Kwa hiyo mto ni lango, na ni njia panda ni lango katika ulimwengu wa roho, ni lango la kusafiria katika ulimwengu wa roho. Njia panda ni lango la kusafiria katika ulimwengu wa roho. Kwa kama ni mwombaji, kwa akifika pale malango yanafunguka. Kwa hiyo anaongea tu maneno pale, anafanya ibada tu pale, ghafla anajikuta yuko kuzimu, ghafla anajikuta yuko kwenye eneo lingine, lakini amepitia kwenye njia panda. Kwa hiyo unapoomba, mtu wa Mungu, mwana wa Mungu mtakatifu, unapoomba tuma damu Yesu kwenye njia panda, haribu malango yao ya njia panda katika ulimwengu wa roho. Lakini lango lingine analotumia kusafiri mchawi katika ulimwengu wa roho, nimekuambia lango la pili ni njia panda. Lakini lango lingine analotumia kusafiri mchawi ili kwenda sehemu nyingine, anatumia makaburi. Makaburi ni lango kubwa sana la wachawi kusafiri kwenda kuzimu, kusafiri kwenda anakotaka kwenda kwa wepesi na kwa urahisi. Makaburini, anakwenda juu ya kaburi, katika makaburi anatumia kaburi kusafiri, maana pale ni lango ambao anaweza kwenda kushambulia eneo fulani, ambao anaweza kwenda kushambulia maeneo fulani. Lango, makaburi ni lango katika ulimwengu wa roho ambalo adui anaweza kusafiri na kwenda kushambulia watu fulani au mji fulani katika ulimwengu wa roho, au anaenda kuzimu, ana kikao, anatumia makaburini. Kwa unapoomba usisahau makaburi, usisahau kutuma moto makaburini, kwenye malango yao ya makaburini, ambapo anaweza kufanya vitu kwa wepesi na akawasiliana na ulimwengu wa roho wa giza kwa wepesi akiwa pale makaburini. Kwa unapoanza kuomba, tuma moto wa damu Yesu, tuma moto lao kwenye makaburi yao, tuma moto lao, moto wa damu Yesu, vunja kwa moto. Nimekuambia Wakristo mnafungwa kwa sababu hamjui maarifa ya kupiga. Ukimnyosha, mnyoshe mchawi, mkamate, mnyoshe, mpige ipasavyo, asikuzoee, asikuzoee, asikuzoee mpaka anapokuona au anakimbia na kuogopa. Kwa hiyo cha kwanza, malango yao, makaburi ni lango la wachawi katika ulimwengu wa roho, ya kutoka eneo moja kwenda eneo la pili katika ulimwengu wa roho. Sasa hiki lazima uweze kuifahamu malango ya kichawi yanayowafanya kusafiri katika ulimwengu wa roho. Lakini malango mengine, kwa unaachilia damu Yesu kwenye malango ya makaburini, unatuma damu Yesu kwenye malango ya giza ya makaburini yanayowapa kusafiri kwenda kuzimu, kusafiri kwenda kufanya uharibifu kwenye maisha ya watu, malango ya kuzimu, ambapo wanaweza kuweka vikao pale pia. Wanaweka pia vikao pale makaburini, vikao vikubwa vinafanyika pia makaburini vya wachawi katika ulimwengu wa roho. Kwa unaweza kusambaratisha kwa moto wa damu Yesu, kwa jina la Yesu. Lengo langu nafundisha ili uwe mwana maombi. Lengo langu nafundisha ili uweze kuwashughulikia ipasavyo, ili maisha yako yafunguke, uchumi wako ufunguke. Wachawi wamekuwa wanatesa watu sana katika ulimwengu wa roho. Kwa twende lango lingine la wachawi katika ulimwengu wa roho. Wachawi wanatumia lango ili kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wanatumia lango la anga, anga la kiroho. Wanasafiri kwa njia ya anga. Kwa unapoomba mwana maombi, ili anga, wanasafiri kwa njia ya upepo kwenye anga, upepo kwenye anga, wanaruka kwa upepo kwenye anga, wanaruka kwa upepo kwenye anga na ungo zao, na ungo zao. Wengine watumie ungo, wengine wanatumia tu upepo kusafiri. Anaruka kutoka anga moja kwenda anga lingine. Anataka kwenda Mwanza, anataka kwenda Mbeya, anataka kwenda Dar es Salaam, anataka kwenda nini, anaruka kwenye anga. Kwa hiyo anatumia anga. Kwa hiyo anga pia ni lango. Anga ni lango katika ulimwengu wa roho la kusafiria wachawi. Anga ni lango katika ulimwengu wa roho la kusababisha mchawi kutoka eneo moja kwenda eneo la pili. Kwa unapoomba kuharibu uchawi, angalia kitu kimoja kwenye anga, kwenye anga wanaruka kwenye anga katika ulimwengu wa roho kwa njia ya upepo. Kwa unapo usiku ule, hakikisha anga umeachilia damu Yesu kwenye anga, kwamba malango ya anga na yafunga kwa damu Yesu. Ndio maana ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo sura 18 mstari wa 18, maandiko yanasema jambo lolote utakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni, na utakalolifungulia duniani litafunguliwa na mbinguni. Kwa maana anga la kiroho, anga linafunga na kufungua. Kwa hiyo unafunga kwa funguo za mamlaka kwamba anga hili ataruka mchawi, anga hili atapaa mchawi. Kwa damu ya Yesu unanyunyiza damu ya Yesu kwenye anga. Kwa ukinyunyiza damu ya Yesu kwenye anga, akitaka kuruka anashindwa. Akitaka kuruka anashindwa, akitaka kusafiri kuwasiliana anashindwa. Kwa tayari kuna mawasiliano ya giza kwenye anga la eneo unaloishi au unalokaa katika ulimwengu wa roho. Kwa wanasafiri pia kwa njia upepo kwenye anga, upepo kwenye anga, wanasafiri katika ulimwengu wa roho. Kwa unaweza kuwadhibiti wachawi kwa namna hiyo, na unaweza kuwazuia wachawi kwa namna hiyo katika ulimwengu wa kiroho. Tunaweza kwenda katika eneo lingine ambalo wanaotumia wachawi kusafiria au kuwasiliana na kuzimu. Anga wanatumia kuwasiliana na kuzimu au kuwasiliana na watu wengine katika ulimwengu wa kiroho. Lakini pia tunaanza kuona katika eneo lingine jalala. Majalala ni sehemu ambao wanaweza kuwasiliana katika ulimwengu wa roho na wachawi wengine au kuzimu, akapitia hapo kwenda kuzimu katika ulimwengu wa roho. Ndio maana unapopita kwenye majalala unakuta kuna vichaa na kuna watu mbalimbali wako katika hayo maeneo. Kwa jalala katika ulimwengu wa roho linatumika kuwasiliana na watu wa giza au uchawi katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo nafundisha malango ya giza. Kwa unaposimama, lengo langu ujue kuomba. Hao wachawi, watumishi wengi wanaficha siri za wachawi. Watumishi wengi hawaongei ukweli. Ndio maana mtu unakuta anajua kuomba, kuta mtu anajua kufunga, kuta mtu anajua kukesha. Hivi vitu tuambiane ukweli ili tuweze kufunguka. Kwa unapoingia kuomba, jua kwamba kuna malango ya kichawi. Na lango la kwanza linalowapa mawasiliano kutoka eneo moja kwenda eneo la pili, kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa wa pili, kutoka mazingira eneo moja kwenda maeneo ya pili. Kwa kuna malango. Kwa mojawapo ya malango niliyotaja, lango mojawapo ni lango la majalala. Okay, tunaenda lango lingine ambalo linawapa kuwasiliana wachawi na kuzimu. Lango lingine ambalo linawapa wachawi kuwasiliana na kuzimu ni lango la maji baharini. Lango la maji baharini. Wanaenda baharini, bahari inafunguka na kuja mnyoka au mnyama fulani, tayari wanawasiliana katika ulimwengu wa roho. Unakuta tayari anajikuta anaenda kuzimu kwenye kikao, au unakuta anaenda sehemu fulani kwenye kikao, kwa anapitia lango la maji, lango la maji, lango la maji. Ndio maana ukisoma kwenye maandiko Yesu anasema malango, anasema kanisa la Mungu litajengwa juu ya mwamba, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa hiyo haya malango ndio anatumia kufanya vita na wewe kwenye maisha. Haya malango ndio anatumia vita kufanya vita na wewe kwenye uchumi wako. Haya malango ya kichawi. Kwa unapoomba, tuma damu ya Yesu mpendwa, tuma damu ya Yesu mtu wa Mungu. Wachawi wamefunga biashara za watu sana, wamefunga kazi za watu sana, wamefunga uchumi wa watu sana. Ni saa ya kufichua siri zao katika ulimwengu wa roho, ili tushambulie, ili uwe huru kwenye maisha yako, ili uwe huru kwenye ndoa, ili uwe huru kwenye uchumi, uwe huru kwenye biashara. Lazima siri za wachawi zifichuliwe. Mungu akubariki. Unaweza kunifuatilia kwenye chaneli yetu pendwa ya Apostle Katambi katika vipindi vijavyo kwa kusubscribe channel hii. Kusubscribe channel hii na pia na kwa kulike na weka comment yako hapo chini kwamba ni kitu gani unatamani tukichambue kwa wachawi, tukifunue kwa wachawi na namna gani ya kuweza kupambana na hao wachawi. Mungu akubariki. Ni mimi mtumishi wako Apostle PE Katambi, katika jina la Yesu aliye hai, ubarikiwe. Amen.